Hello, hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television, ikiwa ni siku ya 15 katika mfululizo wa masomo yetu ya mwezi mzima ya kupambana dhidi ya umaskini. Basi kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini kulike, kushare na kucomment pia. Somo la leo linasema maono yako yatatimia. Tunapokuwa katika mapambano ya maisha, kila mmoja kulingana na kusudi alilolibeba anapaswa kuwa na maono ya kule anakoelekea. Hata hivyo, maono ya kweli na yenye nguvu ni yale yanayotoka kwa Mungu. Yaani maono tunayopewa na Mungu ndiyo imepasa kuyafanya kuwa ya maono yetu. Hii ni kwa sababu yeye aliye muumbaji wetu anaelewa kwa hakika kusudi la uwepo wetu na anaelewa kuhusu safari zetu namna zinavyopaswa kuwa. Hivyo tunahitaji kujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa dhati kabisa na kumwomba atufungue macho yetu na kutupa maono yale yanayoendana na uwezo aliyouweka ndani yetu. Tunapofikia maono yetu, hasa yale tuliyopewa na Mungu, kwa hakika tutakuwa tumefikia mafanikio yetu. Wakati ambapo tumechagua kumweka Mungu mbele yetu na kumruhusu ayaongoze maisha yetu, Mungu atafanya hivyo kwa uaminifu kabisa. Wakati ambapo tumechagua kwamba tutasikiliza neno lake, kulitii, kuliishi na kulisimamia kwa kila hatua, Mungu hataacha kutupa maono na njozi zinazohusu safari zetu. Tumepaswa kutembea katika njozi na maono yanayotoka kwa Mungu, kwa maana hayo hayatasema uongo. Kijana aliyeamua kwamba atasimama na Mungu katika kile kilicho haki, halali na kweli aliitwa Yusufu. Mungu alimuonyesha juu ya safari yake kupitia ndoto. Ndoto hizi mbili zilihusu yeye kuwa mkuu na hata kusujudiwa na wazazi na ndugu zake. Ni Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 11. Haya ni maono kwa hakika ambayo Yusufu aliyabeba. Basi alipowaambia nduguze walimchukia, lakini baba yake aliyehifadhi yale maono akalihifadhi lile neno moyoni. Nduguze walitamani hata kumuua ili tu ndoto zake zisitimie kwa ajili ya chuki yao. Je, wewe umebeba maono gani juu ya kesho yako? Umebeba maono gani juu ya familia yako? Umebeba maono gani juu ya uchumi wako? Umebeba maono gani juu ya elimu yako? Unahitaji kwa hakika kuwa na maono au ndoto. Hii inahusu kuona kile unachokitaka na kufika pale unapopataka na kuwa vile unavyotaka baada ya muda fulani. Je, una maono au njozi gani baada ya miaka 5 kupita? Je, vipi kuhusu 10 na vipi kwa miezi 6? Hebu muombe Mungu, yeye anayekufahamu vema, akupatie maono nawe uyafanye kuwa yako. Hili tatizo la umaskini, ili kulikabili na kuliondoa, inapaswa tuwe na njozi za kuona kuwa tumelikabili na hata kulimaliza kabisa baada ya muda fulani tangu sasa. Je, una maono gani juu ya kuhakikisha unakuwa juu ya hili tatizo? Je, una maono gani juu ya kuhakikisha na wale wengine linalowatesa kuona wanakuwa juu yake? Hebu weka maono. Weka maono makubwa kwa utukufu wa Mungu. Mwombe Mungu akupe maono. Mwombe Mungu akuongoze katika kuweka maono juu ya kulikabili tatizo hili la umaskini kwa Tanzania na kwa dunia pia. Basi ndugu za Yusufu walimchukia kwa maono yake makubwa, nao wakaona wamuue, ila mwisho wakamuuza kama mtumwa na kudhani kuwa wamemkomesha, lakini kumbe hapana. Hata huko utumwani Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Mungu akambariki Yusufu. Mwisho Yusufu akatupwa gerezani kwa sababu ya uaminifu wake kwa Mungu wa kukataa kuzini na mke wa Potifa. Japokuwa anakaa gerezani zaidi ya miaka 2, mwisho anapotoka anaibukia ikulu. Maono yatatimia. Je, una maono gani katika maisha yako? Hivyo fahamu kuwa safari hii imejaa maadui wengi. Wengine ni wale unaoishi nao kabisa. Usipende kumweleza kila mtu maono yako, kwa kuwa sio wote wanaofurahia mafanikio na maendeleo yako. Mweke Mungu mbele yako, simama na yeye, simama katika mapenzi yake. Huo ni usalama kwako na kwa maono uliyoyabeba. Ukosefu wa uaminifu wako unaweza kusababisha umkosee Mungu na tena maono uliyoyabeba kuharibika na hata kufa. Hivyo endelea kusimama na Mungu hata pale unapoonewa na kutendewa isivyo haki. Usihofu, kwani wanapodhani kukupiga teke, kumbe wanakuongezea tu mwendo wa kuyafikia maono yako. Hivyo kuwa mvumilivu na endelea kusimama na Mungu wako. Maono yako yatatimia. Usikate tamaa, japokuwa dalili hazionyeshi kabisa kuwa yanakwenda kutimia. Usiache kumwandama Mungu, endelea kuamini nayo yatatimia. Jambo la msingi tu ni kuwa andika maono yako, weka maono yako, weka maono ya juu sana kwa kadri Mungu anavyokuongoza kwa utukufu wake. Ukishaandika, mkabidhi Mungu, naye Mungu kwa wakati atayasimamisha.
Kama vile alivyomwambia nabii Habakuki, pia anakwambia na wewe, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Habakuki 2:2-3. Njozi yako itatimia, iandike na umkabidhi Mungu wako. Kama ni Mungu aliyekupatia maono hayo, ni kwa sababu ameuona uwezo wako na ameona unaweza kuyatekeleza kwa wakati wake na pale ambapo nguvu zako zinashikamana na yeye. Hebu endelea kumtegemea na kwa wakati maono yako yatakuwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mwema. Hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television.